Kudanganya.
These are things lie to you.
Mambo mengine yatakutupa mbali na neno la Mungu.
Some things will keep you away from the Lord.
Uwe mkamilifu, uwe mwaminifu, udumu pamoja na Mungu.
That you may be complete, you be faithful, that you may live with God.
Wangapi tutachagua kudumu pamoja na Mungu?
How many of us live to live with God?
Mungu atusaidie.
May the Lord,
Kuna kitu kingine napenda niwakumbushe hivi.
there is something I want to remind you.
Inawezekana swali langu lilikuja tukafikiri linakuja tu hivyo, lakini ni swali ambalo linatoka moyoni mwangu.
It might be that my question, that you may think that it just, but this is a question that is coming from deep from my heart.
Kama utapenda kudumu pamoja na Mungu,
That if you do not want to live according to the will of God, I promise you, you have a big problem.
umekuwa na shida kali baba yangu, umekuwa na shida kali.
You have a big problem.
Kwa hiyo ukubali kudumu katika mapenzi ya Mungu.
So accept to live according to the will of God.
Mwaka huu tunaanza,
This year, starting 2026,
tudumu katika mapenzi ya Mungu.
we live according to the will of God.
Maana tukidumu katika mapenzi ya Mungu, nataka nikwambie tutaishi milele, na watu wa dunia
Because if we live according to the will of God, I want to tell you this. We are going to live everlasting. And as the people of this world,
watatufuata,
they are going to follow us.
na tutakuwa na baraka nyingi tukidumu katika mapenzi ya Mungu.
And we are going to have so many blessings when we live according to the will of God.
Tukidumu katika Mungu tutakuwa na mafanikio mema.
When we live with God, we will get blessed.
Haya, tumalizie Daniel sura 6.
So let's read the book of Daniel chapter 6.
Tumalizie Daniel sura 6.
Daniel 23. No, Daniel 6.
Daniel 6 tunaanza pale, ni ile mstari moja tu wa 26. Daniel sura 6 mstari moja tu wa 26.
Daniel 6, verse 26. I read.
Tunasoma katika jina la Bwana. Mfalme Dario anasema hivi: mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme narudia. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Bwana asifiwe.
I issue a decree. I issue a decree that in every part of my kingdom, people must fear and reverence the God of Daniel. For he is the living God and he endures forever. His kingdom will not be destroyed. His dominion will never end. Amen.
Nkirudi.
26 Aravuga ngo: "Nshize icyagezwe ngo mu bwami bwanje iyo buva bukagera abantu bahindire agashitsi imbere y'Imana ya Daniyeli, bayubahe, kuko iyo ariyo Mana nzima ihora ihangamye ibihe byose. Ubwami bwayo ntibuzokwigera buhangura, kandi ingoma yayo izoshika no kw'iherezo. Amen."
Amen.
Hapa tunakuwa na maneno mazuri.
We have had some very powerful message
Aliyedumu katika Mungu.
that the one who lives according to the will of God.
Huyu kijana Daniel tunaona kwamba amedumu katika Mungu.
We know that Daniel lived according to the will of God.
Alikataa kuabudu miungu.
He refused to worship other gods.
Na serikali imechukua mamlaka ya kumtupia katika tundu la simba.
And he was thrown into the den of lions.
Wakatazamia kwamba atakwenda kufa.
And they thought that he was going to be eaten.
Lakini mwamba mkubwa,
But he had a strong rock.
sababu alidumu katika Mungu.
But because he had lived according to the will of God,
Mungu amemulinda katika tundu la simba.
God protected him in In the den of lions.
Walifikiri kama amekufa.
They thought that he was dead.
Asubuhi yake ilipokuja, walipokwenda wanamkutana bado yuko hai.
When the next morning came, when they went, they found that he was still alive.
Na mfalme akasema hivi, ukisoma pale juu kidogo kwa 25 pale mwishoni,
And the king said, when you read verse 25,
anasema amani na uongezeke kwenu.
that may you prosper greatly.
Mfalme anashuhudia.
This is the king
Alifikiri kwamba Daniel atararuliwa na simba.
prophesying. He thought that Daniel will be killed by the lion.
Watu walikuja wakaja kusikia namna gani kama yule mtumishi wa Mungu yupo,
So people came. And they wanted to see whether Daniel was still alive.
na wale wenyewe walimshtaki wote wako pale,
And even those who had accused him were there.
ya kwamba nakataa kuabudu miungu ya mfalme.
That he has refused to obey the God.
Na alipofika pale, walipomuona, tangazo ya mfalme ilikuwa ya kwanza ni hii:
But when they came, when they saw Daniel, the first thing that the king said,
amani iwe kwenu daima.
may that peace be with you.
Anasema ya kwamba
And he said that this God, this God,
huyu Mungu ambaye Daniel anamwabudu, huu ndiye Mungu wa kweli, ni huu Mungu anadumu, Mungu wa kudumu.
this God that Daniel prayed, this is the true real God. This is the everlasting God. This is the God who endures forever.
Mwanadamu hana kudumu, hana kudumu.
A human being does not live forever.
Kuna watu wengine
There are some people
wanatoshwa katika imani sababu ya mtu mwingine.
who get backslide because of other people.
Huyo anayekutosha katika imani si mtu wa kudumu.
That person who makes you to backslide, that is not a person who is everlasting.
Mfalme anaambia watu wake, ufalme wa Mungu wa Daniel ni ufalme ambao unadumu,
So the king tells his people that the God of Daniel, this is the kingdom that endures forever.
lakini ufalme wangu mimi, ufalme wangu haudumu.
But my kingdom does not last forever.
Ufalme ni wa kuondolewa.
Mine will be finished.
Na anaendelea kutangaza ya kwamba enyi watu mtetemeke
And he decreed that you people, that you fear
na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli,
and you refine in the presence of God of Daniel.
maana yeye ndiye Mungu aliye hai.
For he is the living God.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni hai.
Our God is alive.
Mungu wetu si mufu, ni mzima. Mungu wetu si kiziwi, asikia. Yo, ni mzima. Mungu wetu si kiziwi, asikia. Mfalme anatosha hicho kitu.
The king gives this decree.
Anasema hivi
And he says
ya kwamba watu waogope na kutetemeka huyo kwa Mungu wa Danieli,
that people must fear and revere the God of Daniel.
maana yeye ndiye Mungu aliye hai.
For he is the living God.
Hiyo miungu mingine ambao walikuwa wanaabudu
That those other gods that they were worshipping, they are not alive.
haina uhai. Yeye Mungu, ufalme wa Mungu unadumu milele,
That the kingdom of God lives forever.
na anasema ni ufalme usioharibika.
And this is a kingdom that is never destroyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mfalme anatangaza,
The king decrees,
anasema ufalme wake
and he says his own kingdom.
ni ufalme usioharibika,
The kingdom of God is a kingdom that endures forever.
na tena ufalme wake una mamlaka ambayo itadumu hata mwisho.
And the kingdom of God, it has dominion that lasts forever.
Mwisho wake Mungu itakuwa ni kuchukua wale waliodumu.
The end of God, it is to take all those who have lived according to his will.
Mwisho wa Mungu atachukua wale waliodumu,
God will come and take his people,
na neno lake Mungu litafungwa, maana kazi hapa chini itakuwa imekwisha.
and his word will be closed, because the work in this world it will be ended, and we will go to rest.
Tutakwenda kupumzika. Walio hai watabadilishwa,
Those who will be alive, they will be changed.
wafu watafufuliwa, na tutakwenda kubaki pamoja na Bwana.
The dead will be revived, and we shall go to live with God.
Ndugu zangu, tudumu katika Kristo.
That, my friends, let us live in Christ, because if you live according to the will of God, you've got a blessings.
Ukidumu katika Bwana una mafanikio mazuri ya maisha.
Kuna watu wengine wanakuwa wanashindwa kuwa na maisha mazuri.
There are some people who do not fail to get good life.
Maisha mazuri ni kudumu katika Bwana.
Because good life is to live according to the will of God.
Vingine vyote ni vya hapa chini ya jua, lakini tukidumu katika Bwana tuna mafanikio mema.
Everything else is for this world. But if we live according to the will of God, we will be blessed.
Bwana awabariki katika mwaka huu tunaanza, mubarikiwe.
God bless you in this year that we start.
Na tunamaliza.
We are finished.
Inawezekana mwaka kesho, mwaka jana
There is a possibility in the year 2025.
ulikuwa unakwenda kama vile mtu upepo unakuja unasukuma huku unaenda huko. Upepo unakuja unasukuma unaenda huko.
You might have lived like the wind which comes and goes.
Haukuwa unasimama kama ilivyo makawaida ya Mungu.
You are not steadfast according to the will of God.
Mungu anataka kukwambia hivi, endapo nasikia maneno haya, usimame kwa zamu ya miguu yako na umwambie Mungu, nimetangatanga.
The Lord wants to tell you this, that if you are hearing this word, that you stand by your own two feet and you tell God that